KTN News. Get the whole story.
Na ni mpigo wa saa unaokaribisha thenashara kila Jumapili. Bila shaka ndio ufunguo wa kipindi maalum kinachokutembeza kote barani Afrika kupata makuu yanayotukia na yaliyotukia. Sio taarifa za makuu pekee, bali pia tathmini kupitia mahojiano. Karibu kwa Darubini ya Afrika, dakika 45 hivi za habari za Afrika. Mimi ni Beldeen Waliaula. Tuanze na muktasari. Waziri wa afya wa Senegal afutwa kazi baada ya ajali ya moto hospitalini kusababisha vifo vya watoto 11. Mapigano yanaendelea kati ya majeshi ya Kongo na waasi wa M23. Mvua imewalazimisha mamia ya watu kukimbia makazi yao Afrika Kusini. Naam, karibu tena. Tuanze nchini Kongo. Maelfu ya wakazi eneo la Kibumba DRC mpakani mwa Rwanda wamekimbia makwao kutokana na mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo FARDC na kukimbilia mjini Goma. Na mtuanze taarifa hiyo kutoka Sauti ya Amerika VOA.
Hawa ni maelfu ya wakazi wa Kibumba na sehemu mbalimbali kutoka maeneo haya ambao wanakimbia mapigano inayoendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali, wengi wao wakibeba godoro, watoto na hata na mbuzi. Wasema kwa nini wamekimbia?
Ilikuwa 3h juste. Sasa tukisikia masasi naanza piga, kisha njo tukikimbia na muda hii hatujajua kama ni nini tunakimbia.
Masasi ndiyo ililia usiku wa leo, mabomu ndio tunaona tena tukimbia, sababu tukikaa hapo tunaweza kufa si wote. Tungeomba serikali tusaidie, itume askari jeshi ili wapambane na hao waasi ambao wanatusumbua.
Ukiwaona wengi wamechoka kwa sababu walianza kukimbia tangu asubuhi wakikimbilia katika mji wa Goma.
Gouvernement ya Kongo itafute nguvu yoyote hii mavita za kuleta kila siku kila siku nazo ziweze kuisha. Population ishachoka na mavita, batusaidie. Ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia, hii yote bafanye nguvu yoyote mavita ziweze kuisha.
Population inaanza kushuka moja kwa moja kujielekezea sehemu za Goma. Kwa muda huu na tumetoka sehemu ambako vita ilikuwa usiku, lakini hatutazame hata muhasi mmoja.
Waasi wako wapi?
Population iko inakimbia tu kwa kuhofia maisha yao.
Mapigano haya yanajiri katika eneo hili la Kibumba wakati ambapo jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa M23 katika eneo la Rutshuru kwenye milima ya Runyonyi pamoja na Chanzu, na vile vile wakiwa wamefukuzwa katika mji wa Bunagana. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba, Kanyamahoro.
Na tukisalia katika taifa la Kongo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imekashifu serikali ya Rwanda kwa kuwalinda wapiganaji wanaotuhumiwa kusababisha mauaji halaiki chini ya nembo ya wapiganaji wa M23. Mahusiano kati ya nchi hizo mbili inaendelea kusambaratika na kupelekea Kongo kupiga marufuku ndege za Air Rwanda kupitia anga zake, huku Rwanda ikikanusha kuwa na mahusiano yote na waasi wa M23. Nami kwa taarifa hiyo mtazamaji, ni kwamba ndege ya Air Rwanda pia imetoa tamko ya kusitisha safari zake katika nchi ya Kongo. Na kwingineko, rais wa Senegal Macky Sall amemfuta kazi waziri wake wa afya Abdoulaye Diouf Sarr.
Hii ni kufuatia tukio la moto linalosababisha vifo vya watoto wachanga 11. Watoto hao walifariki baada ya jengo la hospitali walimokuwa kushika moto wakiwa katika chumba cha uangalizi maalum baada ya kuzaliwa. Rais huyo aliwapa pole wazazi wa watoto hao na familia zilizoathirika kwa jumla, huku akitangaza siku 3 za maombolezo. Aidha, ameagiza uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo kufanyika. Nafasi ya waziri wa afya sasa imechukuliwa na Marie Khemesse ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa afya nchini humo. Jimbo la KwaZulu-Natal la Afrika Kusini ambalo bado halijatoka kwenye athari kubwa ilianza kunyesha mapema juma lililopita. Taarifa zinasema kuwa baadhi ya miundombinu tayari imeharibiwa kabisa, haswa katika eneo la eThekwini. Maafisa wa KwaZulu-Natal wamewataka wakazi wa jimbo hilo kuchukua tahadhari na kutoa amri ya kuhama kwa wale ambao wanaishi kwenye sehemu zenye hatari ya kukumbwa na mafuriko.
Mvua kubwa imenyesha Afrika Kusini na kulazimisha mamia ya watu wanaoishi sehemu za pwani ya mashariki kukimbia makwao. Mvua inanyesha mwezi mmoja baada ya mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea Afrika Kusini yaliyoua zaidi ya watu 400. Hakuna vifo vimeripotiwa kufikia sasa, lakini uharibifu mkubwa umeripotiwa katika mji wa Durban, mji mkuu wa jimbo la KwaZulu Natal. Miundo mbinu imeharibiwa. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Afrika Kusini imesema kwamba kiwango cha hatari ni cha juu, huku maafisa wakiwashauri watu kutotoka majumbani. Vituo 82 vimefunguliwa kwa ajili ya kuwapokea watu, huku maafisa wa polisi na wafanyakazi wa kutoa misaada wakijitayarisha kwa hali ya dharura inayoweza kujitokeza.
Na serikali ya Gambia imesema kwamba imekubali mapendekezo ya tume ya ukweli na maridhiano kwamba rais wa zamani wa nchi hiyo Yahya Jammeh anastahili kufunguliwa mashtaka ya mauaji na makosa mengine ya uhalifu wakati alipokuwa madarakani. Mwanasheria mkuu nchini humo Dada Jallow amesema kwamba mwendesha mashtaka maalum atasimamia kesi za matumizi mabaya ya madaraka wakati wa utawala wa Jammeh uliodumu miaka 22. Hii ni kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 2017. Tume hiyo huru ilisema kwamba Jammeh na watu waliokuwa nao serikalini walihusika na makosa ya uhalifu yakiwemo mauaji na unajisi dhidi ya waandishi wa habari, wanajeshi na wanasiasa wa upinzani. Kiongozi huyo wa zamani wa kiimla kwa sasa anaishi uhamishoni katika taifa la Equatorial Guinea ambalo halina mkataba na Gambia ya kuwarejesha nyumbani raia waliokimbia makwao. Na magenge ya vijana wahalifu ambayo yanatumia visu na mapanga kuwavamia watu wakati wa usiku na alfajiri yamewaacha wenyeji wa Likoni mjini Mombasa kuishi kwa hofu. Sasa wakazi hao wanatoa wito kwa serikali ya Kenya kufanya hima na kuyakabili magenge hayo.
Likoni, eneo la kusini mwa mji wa Mombasa, limeshuhudia visa vya uvamizi unaotekelezwa na magenge ya vijana wahalifu. Wenyeji wanaishi kwa hofu kutokana na visa hivi vinavyotekelezwa nyakati za alfajiri na usiku. Wahusika wanatumia visu na mapanga kutekeleza wizi wa mabavu kama anavyoeleza Aisha Abubakar.
Akanipiga panga la hapa mbele, akanikata ino pua. Ile katika hali ya kujitetea, ile nageuka nataka kurudi zangu ndani hivi, akanipiga huku nyuma, alafu akanipiga teke nikaanguka chini. Sasa vile nilivyopiga nduru, huyu mume wangu alitoka na shemegi yangu. Walivyotoka ndo yule kijana akatoroka akaenda zake.
Wanaharakati wa haki za binadamu wameghadhabishwa na matukio hayo. Shirika la Haki Afrika limehusisha matukio hayo na uchaguzi unaotarajiwa mwezi Agosti mwaka huu. Kupitia mkurugenzi wake Hussein Khalid, wanaripoti kuongezeka kwa magenge hayo wanayodai yanasukumwa na joto la kisiasa. Kulingana na ripoti hiyo, takriban watu 10 wameuawa tangu mwanzoni mwa mwaka huu na magenge hayo.
Uchunguzi wetu umeweza kuonyesha kwamba haya makundi yanahusishwa na siasa.
Kwamba kuna watu wanajaribu kuonesha kwamba wao wako pale. Haya makundi yanajionyesha kwamba haya ni maeneo ya mtu fulani ama ya chama fulani. Kwa hivyo wakiona mpinzani amekuja katika maeneo hayo, wanajaribu kumuondoa pale. Kwa hivyo tunasema sheria ifuatwe, lazima usalama uzingatiwe na tuhakikishe
Ili kukamilisha uchunguzi wao, wamewasilisha mapendekezo kwa tume ya uchaguzi IEBC kutathmini na kuchukua hatua dhidi ya wanasiasa watakaohusishwa na magenge hayo. Ingawa hivyo, kamishna wa jimbo la Mombasa John Otieno amefutilia mbali madai kuwa makundi hayo yanasukumwa kisiasa. Anasema wanaendeleza uchunguzi mkali haswa katika maeneo yaliyotambuliwa kama hatari.
Haki Africa is supposed to
Haki Afrika wanafaa kutoa maelezo wamepata wapi habari hizi. Kulingana na mimi ambaye ni mwenyekiti wa masuala ya usalama, sina ufahamu wa vifo vilivyosababishwa na siasa. Tumetambua maeneo hatari na polisi wanaendeleza operesheni kuwakamata wahusika.
Huku hayo yakijiri, usimamizi wa jimbo la Mombasa pia umeangazia upya sera iliyokuwa ikitekelezwa kukabiliana na vijana kuingilia itikadi potovu. Sera hiyo sasa inaangazia changamoto mpya zinazotokea kama vile kuwaepusha vijana kushawishiwa kupitia teknolojia ya kisasa na intaneti na pia kupitia siasa. Munira Hamisi.
Tangu vita vilipozuka kati ya serikali ya Ethiopia na waasi wa Tigray People's Liberation Front TPLF mwaka 2020, imebainika ubakaji ulitumiwa na pande zote kama silaha. Mwezi Agosti mwaka jana, shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International lilishtumu Ethiopia na wanajeshi kutoka mshirika wake Eritrea pamoja na vikosi vya kutoka Amhara kwa kuwalenga wanawake na wasichana huko Tigray kwa ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia.
Ya nyanda za juu za Ethiopia yanaonyesha uzuri wake na yametulia kwa kiasi kikubwa tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe kusitishwa mwezi Disemba. Lakini kwa undani kuna kiwewe na maumivu. Wanawake wanasimulia hadithi za ubakaji waliotendewa na wanajeshi wa TPLF waliokuwa wanadhibiti eneo hilo kati ya Agosti na Novemba mwaka jana. VOA ilizungumza na wanawake 14 katika miji ya Mersa, Weldia, Gashena na katika vijiji vilivyo karibu na mji wa Lalibela. Waliomba majina yao yahifadhiwe kwa sababu za usalama. Mmoja wa manusura ana umri wa miaka 70.
Aliniomba nifanye naye ngono. Nilimsihi asifanye kitendo hicho. Kwa nini hapa duniani unataka kufanya jambo hili? Nilimjibu, wewe ni kijana na mimi ni kama mama yako.
Mama wa watoto 6 anasema wapiganaji walimzuia kwa siku kadhaa.
Mmoja wa wanajeshi 19 walionibaka alikuja nyumbani kwangu. Alinipiga kwenye kiuno na kunifunga mikono nyuma ya mgongo wangu. Mmoja wao alinibaka ndani ya nyumba yangu. Kisha walinichukua na kunizuia kwa wiki moja bila chakula na kunibaka kila siku.
Muuguzi wa hospitali katika mji wa Weldia anasema aliwatibu darzeni ya wanawake wanaodaiwa kubakwa na wanajeshi wa TPLF wakati wakiukalia mji huo. Ripoti ya shirika la Amnesty International mwaka huu inasema kuna ushahidi wa ubakaji mkubwa pia katika maeneo mengine ya jimbo la Amhara. Baadhi ya mashambulizi yanaaminika yalikuwa ni ulipizaji kisasi kwa ubakaji mkubwa uliofanywa na wanajeshi wa Amhara huko Tigray ambao uliripotiwa sana na mashirika ya haki za binadamu. Fiseha Tekle ni mtafiti wa Amnesty International pembe ya Afrika.
We are doing this because
Tunafanya hivi kwa sababu wanajeshi wenu wa Amhara au jeshi la Ethiopia waliwatendea hivi wanawake wetu, mama zetu na dada zetu. Hii si halali.
Akiulizwa na VOA kuhusu ripoti za vitendo vya ubakaji vilivyofanywa na wanajeshi wa TPLF, mwakilishi wa serikali ya Tigray amesema,
In fact, one of the units.
Kwa kweli, moja ya sifa za kipekee za jeshi la Tigray ni jukumu lake lisiloweza kubadilika la ulinzi wa raia. Serikali ya Tigray ilipendekeza uchunguzi huru kwa kuzingatia ukatili wote huo uliofanywa.
Makundi ya kutetea haki za binadamu ikiwemo Amnesty International na Human Rights Watch yanasema yamegundua uhalifu dhidi ya ubinadamu unaofanywa na kila upande katika majimbo ya Amhara na Tigray. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 21 anasema mchumba wake alisitisha uchumba wao baada ya kubakwa.
Walinibaka kwenye sehemu yangu ya siri na sehemu ya haja kubwa. Nilishindwa kukaa kwenye kiti, nilikuwa napata maumivu nikitumia choo.
Akiwa ametengwa na jamii yake, sasa anaishi na mwalimu wake wa shule wa zamani.
Naam, waziri mkuu wa Somalia amemsimamisha kazi waziri wa mambo ya nje kwa kuagiza usafirishaji wa mkaa kutoka nchini humo hadi Oman, hatua inayokiuka vikwazo vya kimataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipiga marufuku usafirishaji kama huo muongo mmoja uliopita kwa ajili ya kuzuia fedha kwa kundi la Kiislamu lenye msimamo mkali la Al-Shabaab kinachopigana na serikali kuu ya Somalia. Waziri huyo aliyefutwa kazi, Abdi Said Muse Ali, hajatoa tamko kuhusu kuondolewa madarakani, huku taarifa za usafirishaji huo wa mkaa pia haujawekwa wazi na serikali hiyo ya Somalia. Zimbabwe inaomba uungwaji mkono wa kimataifa ili kuruhusiwa kuuza hifadhi yake za ndovu za pembe za ndovu zilizokamatwa, ikisema dola milioni 600 ambazo inatarajia kupata zinahitajika haraka ili kuhifadhi idadi ya tembo wanaoongezeka kwa kasi nchini humo. Wahusika wametahadharisha iwapo nchi hiyo ya Afrika Kusini itaruhusiwa kuuza tani zipatazo 130 za pembe za ndovu zinazokadiriwa kuwa thamani ya milioni 600, basi pana uwezekano Zimbabwe ikajiondoa kutoka kwenye mkataba wa kimataifa kuhusu biashara ya bidhaa ambazo zimo hatarini kutoweka. Mkataba huo aidha ulipiga marufuku biashara ya kimataifa ya pembe za ndovu mnamo mwaka 1989 ili kupunguza ujangili wa uwindaji haramu.
Hatuoni chochote kibaya, namaanisha chochote kibaya ambacho hakitauzwa wakati wa janga la COVID-19. Hifadhi kwa hakika ni mradi wa gharama kubwa. Tunaomba uungaji mkono wa EU ili Zimbabwe iruhusiwe kuuza sehemu yetu ya hifadhi ya pembe za ndovu.
Na tuangazie masuala ya afya sasa. Shirika la Afya Duniani limetoa onyo kuhusu mkurupuko wa virusi vya monkeypox ambavyo vimeripotiwa kwa zaidi ya mataifa 10 duniani, huku watu zaidi ya 100 wakiripotiwa kuambukizwa. Na mtazamaji, kuna wasiwasi wa kutokea janga lingine la ugonjwa huu, lakini kwanza wacha tuangazie jinsi ugonjwa huu unavyoambukizana.
By sexual intercourse, anal intercourse, vaginal intercourse, or oral sex.
Mshauri wa shirika la afya duniani amesema kwa mlipuko wa sasa ambao haukutarajiwa wa monkeypox si wa kawaida.
And you don't need to have sexual contact in order to transmit monkeypox.
Andy Seal ambaye anatoa ushauri katika programu ya HIV, hepatitis na STI kwenye shirika la afya duniani amesema kesi ambazo ni mpya kutokana na ugonjwa huu ni kutoka kwa wanaume ambao wamejitambulisha kama mashoga, watu ambao wanafanya mapenzi na watu wa jinsia zote mbili, au kutoka kwa makundi ya wanaume ambao wanajamiana na wanaume wenzao kutoka nchi kadhaa ambazo mara nyingi zinahusishwa na kusafiri.
Close personal contact is sufficient. And we're seeing cases, as you say, among men who
Tunaona kesi miongoni mwa wanaume ambao wamejitambulisha kama mashoga, wale ambao wanafanya mapenzi na watu wa jinsia zote, au kutoka makundi ya wanaume ambao wamekuwa na mahusiano ya kimwili na wanaume wenzao katika nchi kadhaa ambazo mara zinahusishwa na kusafiri au walisafiri hivi karibuni, na hilo linaonekana dhahiri. Kwa hivyo itakuwa kupitia mawasiliano ya kijamii ambayo kwa kweli ni ya karibu sana.
Hata hivyo, alisisitiza kwamba mtu yeyote anaweza kupata monkeypox kupitia mawasiliano ya karibu na mgonjwa au kupitia nguo zake au mashuka. Maafisa wa afya wanasema kesi nyingi ambazo zinajulikana huko Ulaya zimekuwa ni miongoni mwa wanaume ambao wamefanya mapenzi na wanaume wenzao, lakini wanasayansi wanasema itakuwa vigumu kutenganisha iwapo kusambaa huko kumesukumwa na ngono yenyewe au pengine mawasiliano ya karibu.
can be spread through sexual contact. You can get a
Magonjwa mengi yanaweza kusambaa kupitia mawasiliano ya ngono. Unaweza kupata kikohozi au mafua kupitia mawasiliano ya ngono, lakini hiyo haimaanishi kwamba ni ugonjwa ambao umesambazwa kwa njia ya ngono. Kwa kawaida kunahitajika kuwepo na majimaji ya sehemu za siri au mbegu za kiume. Hiyo ndiyo njia moja ya kupata ugonjwa, na wenzangu ambao ni wataalamu zaidi katika sayansi kwa hakika wataelezea hilo kwa ufasaha zaidi.
Lakini mwishowe nadhani mawasiliano ya kingono kwa njia zisizo za kawaida na hata ngono kwa njia za kawaida au kwa mdomo, yote haya yanaonyesha kuhitaji kuwa na mawasiliano ya ngono ya njia ya kawaida ili kupata maambukizi ya monkeypox. Mawasiliano na mtu wa karibu sana yanatosha mtu kupata maambukizi.
Kwa mujibu wa CDC, ugonjwa unaanza na dalili hizi: homa, kichwa kuuma, kuumwa misuli, mgongo, kuvimba kwenye koo, kusikia baridi na kuchoka. Ndani ya siku moja hadi tatu baada ya kupata homa, wagonjwa wanapata vipele ambavyo mara nyingi vinakuwa usoni na halafu vinasambaa kwenye sehemu zingine za mwili, CDC imesema. Hakuna matibabu maalum kwa maambukizi ya virusi vya monkeypox, ingawaje kuna dawa ambazo wagonjwa wa tetekuwanga huwa wanazitumia huenda zikathibitika kuwa zinafaa, CDC inaelezea. Rais wa mkutano wa 75 wa mwaka wa shirika la afya duniani amesema mlipuko wa monkeypox ni ukumbusho wa jinsi dunia ilivyo katika mazingira hatarishi na inavyoingiliana.
Moreover, with cases.
Zaidi ya hayo, kesi za monkeypox ambazo zimegunduliwa hivi karibuni huko Ulaya na Marekani na kote duniani zinasambaa, na kwa mara nyingine tena tunaandamwa na mlipuko mpya. Hii inatukumbusha jinsi dunia ilivyo katika mazingira hatarishi sana na kuingiliana. Ndiyo maana lazima tutekeleze utaratibu wenye nguvu kati ya mataifa wanachama kwa ajili ya utafutaji na uchunguzi wa kutoa majibu ya haraka kila yanapoibuka na kurejea tena kwa magonjwa mapya.
Mpaka hivi leo WHO imerekodi zaidi ya kesi 90 za monkeypox katika dazeni ya nchi ikiwemo Uingereza, Uhispania, Israel, Ufaransa, Uswizi, Marekani na Australia. Jumatatu Denmark ilitangaza kesi yake ya kwanza. Ureno ilitathmini jumla ya kesi ambazo ziliongezeka na Italia iliripoti kutokea kesi nyingine ya maambukizi. Monkeypox inapokuja inakuwa na homa, kusikia baridi, vipele na malengelenge kwenye uso au sehemu za siri.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya monkeypox, wacha tupate mapumziko